Yes. Naam, habari mtazamaji wangu popote ulipo, Fahamu Zaidi Online. Na leo ni wakati mwingine tena tunazungumza kuhusiana au tunaweza kufahamishiana kuhusiana na habari ya teknolojia, na tunaangazia sana katika teknolojia za kijeshi. Na leo ikiwa ni sehemu ambayo tunaweza kuzungumzia kuhusiana na aina ya J-20, ndege ya Kichina ambayo inaweza kuwa tishio kwa nchi ya Marekani katika ukanda wa kivita. Kwa kuanza haya yote, inabidi tuweze kuzungumza kuhusiana na kuifahamu ndege hii ya Kichina ya J-20 ili tuweze kuijua inakuwa ina muundo gani na ina utofauti gani pamoja na ndege za Kimarekani za kivita. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert, ni ambaye nakuletea habari ya sayansi ya teknolojia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili, ikiwa tunaunganisha na mambo ya anga pamoja na unajimu kwa ujumla. Pia tutazungumzia kuhusiana na habari zote zinazohusiana na dunia yetu, habari za teknolojia, maendeleo ya sayansi hiyo, yote hayo tunayopata hapa hapa kupitia Fahamu Zaidi Online, na mimi mwongozaji wako nikiwa naitwa Ezra Robert. Sasa kwa kuanza moja kwa moja haraka haraka tunaweza kufahamu swali letu liliweza kuulizwa na mtazamaji mmoja ambaye anaitwa John. Aliuliza, je, ndege mpya ya Kichina ya J-20 inaleta tishio kwa ndege za kijeshi za Kimarekani? Na nikasema nitengeneze kipindi kama hiki niweze kujibu swali hilo. Ndege ya Kichina ya J-20 ikiwa ni ndege ya kivita ya kizazi kipya, naweza kusema kizazi kipya au ni ndege ambayo imeweza kutengenezwa kwa mwaka huu 2022 ndio ilianza kuchorwa, 2023 yani kudesainiwa, na pia 23 ikaanza kutengenezwa moja kwa moja. Kwa hiyo ni ndege ya Kichina ambayo inaleta changamoto na tishio kwa Marekani na washirika wa Marekani katika eneo la kijeshi. J-20 ina uwezo wa kushambulia kwa njia zote tatu, ardhini, hewani, na ina sifa za kuwa ndege inayoweza kuziba uwiano wa kusambaza uwezo wa kijeshi wa anga za juu. Baada ya kipengele muhimu vya J-20 ambavyo tunaweza kuvifahamu ili tuweze kuiona, je, ni tishio ambavyo vinaweza kuwa vinaleta utofauti na ndege zote za kijeshi za washirika waliokuwa Marekani pamoja na washirika wake wa nchi zingine za Magharibi. Uwezo wa kupendwa, ni ndege ambayo inapendwa sana katika ndege za kijeshi. J-20 ina umbo lililobuniwa vizuri lenye kujificha zisionekane katika rada, ambalo hufanya iwe vigumu kwa rada za adui kuijulisha au kuiona. Hii inawapa uhuru wa kuwafikia maadui zao kwa njia rahisi yao bila kugunduliwa. Uwezo wa kisasa na wa kasi, na inaweza kwenda umbali mrefu kwa kutumia kasi kubwa. J-20 ina uwezo wa kupaa kwa kasi kubwa na inaweza kufikia umbali wa maelfu zaidi kwenda juu. Hii inaashiria uwezo wake wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kusambaa kwa haraka na kupotea kwa haraka. Vifaa vya kielektroniki vilivyofungwa katika J-20. J-20 inatumiwa na vifaa vya elektroniki vya kisasa vilivyotengenezwa kwa unadhifu na usanifu mkubwa, vinavyoimarisha uwezo wake wa kielektroniki na kuchanganua mazingira ya kijeshi. Hii inaruhusu ndege hiyo kugundua na kukabiliana na makombora ya mifumo ya kujikinga ya adui atakayoweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuishambulia. Ndege hiyo ina uwezo wa kubeba makombora 8, ikiwa aina tofauti tofauti za makombora zinazoweza kukaa katika upande wake wa juu. Upande wa chini, bawa la kulia na kushoto, lina uwezo wa kubeba makombora mawili, na baada ya hapo inafuatiwa na makombora mengine 4 ambayo yanakuwa yako juu, yanayotofautiana kwa urefu na hata unene. Ingawa J-20 imeonyesha uwezo wake wa kijeshi, ni muhimu kutambua kuwa Marekani inaendelea kufanya maendeleo katika unga wa teknolojia za kijeshi na ina mitambo ya kuzuia na kukabiliana na ndege za adui. Hivyo hatuwezi kusema kwamba ndege ya J-20 itakuwa ni tishio kwa Marekani, kwa Kwa sababu Marekani tayari imeshakuwa na ndege hiyo aina ya hiyo inayoitwa F-23. Kwa hiyo hatuwezi kusema ndege hii inaweza kawa ni tishio kwa jeshi la Marekani. Hapana, kwa sababu Marekani wameshakuwa na ndege aina hiyo, lakini kinachotofautiana na maumbo tu. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba sasa hivi Marekani anaweza kuwa ndio yeye anayeanza kutambua jinsi ya kuepukana na ndege kama hizo. Ikiwa Marekani imeweza kutengeneza ndege zake hizo za kivita, na kumbuka, unapokuwa umetengeneza kitu lazima ujue jinsi ya kuweza kukiharibu. Kwa hiyo alipotengeneza hiyo ndege, basi anajua jinsi ya kuweza kuishambulia na kuweza kuitowesha. Hivyo ndivyo alivyofanya na ndivyo Mchina amekuja na teknolojia yake hiyo. Ni ndege kweli inayovutia kwa utazamaji, lakini pia ni ndege ambayo tayari tunaamini Marekani itakuwa imekwisha kujiandaa kwa ajili ya kuweza kupishana nayo endapo ikitokea. Katika masuala ya teknolojia za kijeshi, tunakuja kuona Marekani ndiyo nchi pekee ambayo inaongoza kwa kuwa na vifaa vingi ambavyo nchi zingine zinazokuwa kimaendeleo kiuchumi ndizo zinazoanza kufanya au kutengeneza vifaa hivyo kwa njia hizo, lakini zikitofautiana kwa uwezo mdogo sana. Natumaini swali langu Bwana John utakuwa umelielewa. Nikuage kwa sasa, tukutane tena katika wakati mwingine. Bye bye.